Pia tumekuwa na watumishi ambao tulikuwa wamejadiliwa kwa maana ya nidhamu. Kwa masuala ya nidhamu tumekuwa na watumishi wawili ambao ni Dickson Mng'ong'o. Huyu yeye ana tatizo la ugushi wa vyeti. Yeye aligushi vyeti vya form 4. Kwa hiyo michakato mbalimbali imefanya na imefika imejiridhisha pasipo na shaka kwamba vyeti vile aligushi, na hivyo ndio maana tumetangaza kwamba tunamfukuza kazi. Na mwingine anaitwa Martin Mole, yeye naye huyu ni utolo. Unajua kumekuwa na tatizo sana kwa watumishi hawa wa umma. Wakati mwingine anaenda kwenye kituo anaripoti alafu anapotea. Kwa hiyo kanuni za kisheria na kanuni za kiutumishi kwamba hata kama mtumishi hatujui kwamba aidha alishapata kazi kwingine au alikopangiwa aliona mazingira sio rafiki akaamua kuondoka kazini, lakini kanuni za kiutumishi zinatutaka kwamba lazima tufuate haki zote, hata kama tunajua yeye pengine tayari alishaondoka na anaendelea na maisha mengine huko, lakini zinatutaka kwamba tufuate taratibu zote, kwa sababu ipo siku anaweza akafika sasa, mimi nilikuwa mfanyakazi afu nimefukuzwa. Kwa hiyo vikao vya kisheria na vya kikanuni vyote vimeweza kukaa na hatimaye leo baraza ambalo ndio msimamizi mkuu wa nidhamu za watumishi limeweza kutoa maamuzi pia naye ya kumfukuza kazi katika halmashauri yetu ya Wanging'ombe.
Tukisisitiza kwamba kwanza mamlaka ya nidhamu ya watumishi kwenye mamlaka serikali za mitaa ni baraza la madiwani. Katibu wa baraza la madiwani ni mkurugenzi wa halmashauri, lakini mtendaji mkuu wa halmashauri ni mkurugenzi na msimamizi wa karibu wa nidhamu na utendaji wa watumishi ni mkurugenzi. Kwa nitumia nafasi hii kurejea maelekezo yaliyotolewa na waziri wetu wa nchi TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa kwamba ni wajibu wa wakurugenzi wetu kote nchini kuhakikisha wanawasimamia wataalam, watumishi, watendaji wote kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kuwapima kuona kwamba kimsingi wanatekeleza majukumu kwa ufanisi unaotakiwa, wanahudumia wananchi, wanatatua kero, wanasimamia miradi ili dhamira ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan iweze kufikiwa katika kuwahudumia wananchi na kuondoa kero na matarajio ya wananchi kutoka kwenye serikali yao hii sikivu yaweze kufikiwa, kwa sababu wana matumaini makubwa na serikali hii, na serikali inafanya kazi kubwa kwa ajili yao. Kwa hiyo ni wajibu mkubwa kwa watumishi kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao ipasavyo.
Mimi nataka niseme uamuzi ambao umepitishwa leo na baraza la madiwani kuhusiana na hao watumishi wawili ambao wamekuwa wazembe kazini limeenda vizuri na litafundisha kwa watumishi wote ambao hawajali utumishi wao kusimamishwa. Kwa hiyo ni fundisho kwa watumishi wote ambao huwa wanakuwa wazembe kazini, wavivu, labda wanatumia ovyo rasilimali pesa za serikali, itakuwa ni fundisho. Kwa hiyo baraza letu limeamua vizuri leo.